Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje, mtazamaji wa IS TV? Leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Fatma ambaye ni moja kati ya waigizaji ambao wanafanya vizuri sana hapa kwetu, na pia tutakwenda kupiga mastori tupate kujua mengi zaidi. Kama utakuwa bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe, umeshare, umelike na kucomment. Nadhani hapa kuna vingi ambavyo utakavyovisikia na vingi ambavyo utakavyojifunza. Kikubwa kaa chonjo, kaa tayari. Vipi hali?
Oh, fresh.
Uko fresh? Mbona umepoa sana leo?
Mimi sijapoa, mimi niko vizuri.
Uko vizuri?
Yeah.
Bwana, kwanza siku ya leo unajisikiaje kuwa maeneo haya na tunakuona pia uko location, kitu gani ambacho unatuandalia?
Najisikia vizuri sana kwa maeneo haya.
Ndio.
Na location tupo tu tunaburudika pamoja na kazi.
Okay. Sawa. Bwana, bila kupoteza time tuanzie hapa zidi ya kazi ambazo unazozifanya na baadhi ya kazi ambazo wasanii wengine wanazozifanya. Sawa. Mmekuwa mkifanya kazi nyingi na wasanii wakubwa hapa nyumbani kwetu hususan macomedian. Kwa maoni yako wewe, kwa nini macomedian hapa nyumbani kwetu hawapigi hatua kama wasanii wengine wa kawaida?
Mimi sijui mambo yao kwa sababu kila mtu ana mambo yake mwenyewe. Kama wenyewe wapige hatua, sisi tunaendelea tu na kazi.
Ndio.
Yes.
Labda hujawahi kukaa chini na kutathmini au kutafakari chanzo kikubwa au sababu kubwa inakuwa ni nini?
Ah, sijuagi sababu kubwa ni nini kabisa. Mimi nakuwa najiuliza, nashindwa kupata jibu.
Okay.
Si unajua tena machangamoto ni nyingi.
Ndio.
Kila mtu na hali yake na kila mtu yuko na matatizo yake. Kwa hiyo maisha mwenzako huwezi kuingilia sana.
Ndio.
Yeah.
Okay, sawa. Lakini tuanzie hapa zidi ya tarehe 27 ilikuwa ni show moja ambayo ilifanyika kwenye Nandy Festival na alitoka msanii mmoja ambaye ni msanii ambaye anaimba nyimbo za kidunia akiwa Nyago Man, alienda na Dogo Zuu kule, walienda kuperform katika Nandy Festival. Kwanza show ulitazama au vipi?
Hamna. Ile show nilikuwa mimi niko mgonjwa, sikufikaga kule.
Au kufikaga kule?
Nishindwaga kwenda kabisa. Ila na mimi nilikuwa najiandaa niende niangalie, ila ugonjwa ulinisumbua sana.
Okay. Labda kitu gani kilikusukuma ambacho ulitaka kwenda kukiangalia kule? Kipi ambacho kilikuvutia zaidi?
Ah, si nataka tu niende nimwangalie msanii mwenzangu kisa na yuko na perfume.
Kwa hiyo tuseme kwamba unakuwa una enjoy unaposikia kwamba wasanii wenzako wanapopewa mialiko mikubwa kama ile.
Nakuwa na enjoy kwa sababu mimi hiyo ni kazi ambayo naipenda sana.
Ndio.
Yes.
Okay, sawa. Lakini tuanzie hapa. Nadhani hata picha zenyewe uliziona, pia fununu ulizisikia, labda kwa namna ambavyo ulisikia zile fununu kutoka kwa watu ambao walitazama ile show, maoni yako ni yapi kulingana na show nzima ilivyokuwa?
Maoni yangu kulingana na show jinsi ilivyokuwa.
Ndio.
Kuhusu yeye Nyago ama mke wake?
Wote wawili.
Cha kwanza yeye Nyago anajiweka sana, iko na hela, iko na dharau sana. Ila kuna watu ambao walimshusha brand.
Ndio.
Vitu kama hivyo kwa sababu huko mmoja rafiki yake kama anaitwa nani yule msanii wa kule chini, nasahau jina yake, ndio nani? Ah, nasahau jina yake kwa kweli. Yule mwenzake msanii wa kule chini. Kipindi walienda kusherehe yake, alijitapa akasema eti mimi siwezi kosa kumwekea hela kwa sababu mimi niko na hela sana. Afu ndavaa pamba. Lakini wenzake walimshusha kwa kweli. Yeye kule wenzake aliendaka kuwatolea 50,000, mwenzake akamwekea 500,000, ni vitu vya aibu. Sasa hizo hela zake na hizo sifa zake ziko wapi?
Okay. Kwa hiyo tuseme kwamba kwa namna moja au nyingine, jamani, mtu ambaye ana maneno mengi.
Ana maneno mengi sana.
Okay. Lakini kwa jinsi ambavyo ulivyosikia upande wa ile show ambayo alifanya Kigoma, sasa kwako wewe una kitu gani ambacho unaweza kumwambia kama marekebisho, ili mradi kurekebisha muziki hapa nyumbani uzidi kwenda viral? Una kitu gani ambacho unaweza kumwambia, au show ulisikiaje kwa watu, namna gani, vipi wanavyozungumzia?
Mimi kuhusu hiyo show sijasikia maneno yoyote. Ila mimi naweza nikamshauri. Cha kwanza yeye Nyago yeye aimba kwa kina imba zimoja wimbo za ajabu ama kwa kina imba ya maana sana.
Ndio.
Naweza nikamshauri aanze imba nyimbo zenye zitajulikana kwa familia na familia ikisikia nasema huyu mtu anaimba.
Ndio.
Sio ile kumba yake ya nyimbo zenye hazieleweki sio poa zaidi.
Kwa hiyo tuseme hakuna nyimbo ambayo labda isio kukugusa katika nyimbo zake.
Hamna.
Okay. Vipi kuhusiana na mke wake naye?
Mke wake? Yeye kuhusu mke wake? Sijui, si wenyewe wote ni wamoja tu.
Kwa mke wake naye hakuna nyimbo ambayo kukuosha, kukuweka kwenye hali nzuri labda na unapokuwa unaisikia nini?
Hamna.
Hamna.
Yeah.
Okay, sawa. Labda unahisi kwa nini nyimbo zao hazikugusi ukiwa kama shabiki au mtu ambaye unapenda sana muziki?
Mimi sikuwa mwanamuziki. Nilikuwa natoa tu mamovie.
Na cha pili, wimbo zao wanaimbaga ndio ni wasanii kwa sababu si tuko hapa kambini.
Ndio.
Si wanajulikana hapa kambini. Ila sio kila mtu ambaye yuko namshabikia yeye Nyago.
Ndio.
Ama sio kila mtu ni mshabiki wa yeye Nyago.
Ndio.
Na yeye dogozi wake. Ndio yeye.
Kwa hiyo sasa tukisema kwamba eti wewe utoe hii kauli ambayo Nandy alimpa ya kusema kwamba yeye ni king of Nyarugusu kulingana na nyimbo anazozitoa. Je, unakubali kweli Nyago Man ni king hapa? Mfalme?
Hamna. Hawezi akafikia wasanii kwanza.
Okay.
Yaani afikie wasanii kabisa ambao wanaimba.
Ndio.
Useme kila mtu anaonaga vya kwake. Kila mtu ana mambo yake. Yeye anaweza kumuona yeye ni msanii kabisa, yeye anamchukulia ni msanii wa ajabu sana. Ila mwingine anamuona ni wa kawaida.
Ndio.
Mambo kama hayo.
Kwa sasa hivi ukiambiwa uchague msanii wako pendwa ambao unaweza kumpa hata nafasi ya ufalme, unaweza kumchagua msanii gani?
Mimi? Wa humu kambini.
Yeah.
Afadhali tena Deki.
Deki. Kwa nini Deki?
Si Deki anaimbaga nyimbo za maana.
Nyimbo za maana.
Utofautishe nyimbo ya Nyago na nyimbo ya Deki utasikia ziko tofauti.
Ndio. Okay, sawa. Na hapa tukiangalia pia kuna watu ambao wanazungumza hususan mwa comedian ambao mnafanya nao kazi, wanadai kwamba Nyago Man alifanya vizuri. Sawa? Aliimba akaenda kwenye perform vizuri na show yake ilienda vizuri, lakini pia kuna vitu ambavyo hakuviweka sawa hususan katika kuandaa wasanii wenzake katika kwenda kuperform, sawa? Alikuwa anawapa tu maneno, lakini vile vitendo hakuonesha kufikia watu kwamba mimi nimepata nafasi hii, inatakiwa twende wapi? Twende sio tukashiriki kule. Labda kwako wewe nafasi hii ingekuangukia, je, ungekuwa radhi kwenda naye katika kuperform show hiyo?
Mimi nisiwe mnafiki. Kwa sababu mimi nishakwambia hapa mimi sikuwagi mshabiki wake. Na cha pili, yanawezekana kwa sababu sote ni wasanii la hamna.
Sawa. Hamna.
Mimi singeendaga.
Kwa hiyo labda ni msanii gani ambaye wewe ukisema kwamba amekupa nafasi? Unajua hata waigizaji pia waga wanaenda kushiriki katika matamasha tofauti tofauti na wasanii. Sawa? Ukipewa nafasi ya msanii yoyote yule anasema bwana, mimi nataka niende na Fatuma sehemu, twende naye tuka enjoy mziki au twende awe karibu yangu pale awe anaonekana. Je, wewe unaweza kupenda yeye kwenda na msanii gani ambaye kidogo anakukosha?
Mimi? Msanii gani subiri. Huyo Diki yuko vizuri
Kwa hiyo tuseme kwamba nyimbo za Diki waga zinakukosha sana.
sana. Nazipendaga sana.
Bwana. Kwa labda kitu gani ambacho unaweza kumwambia Diki kwa muda huu ambao tunazungumza hapa kwenye interview?
Mimi kwa muda huu naweza nikamwambia Diki apambane na azidi kupambana. Ili kipaji chake kisonge mbele.
Ndio.
Ndio.
Na kwa Nyago Man na kwenyewe una kitu gani cha kumwambia?
Nyago naye naweza nikamshauria achaje akili yake akuwa anatafuta nyimbo za kuimba na akuwa anaimba vizuri. Sio hizi nyimbo zake za matusi matusi sijui nini, nyimbo ambazo hazisikiliki kwa familia sio poa. Yaani naweza nikamshauri tu aangalie gisi ya kuimba, kwa naimba nyimbo zenye zinajulikana na zinaonekana kwa watu na watu wanasema mtu anaimba nyimbo za ubora.
Okay. Sawa. Labda tuje kwako wewe sasa ambaye ni mwigizaji, tuanzie hapo katika swala zima la uigizaji. Katika swala zima la uigizaji wewe uko unapendelea vitu gani?
Endelea vitu gani? Kuhusu
Uigizaji wako wewe unapenda nini na nini unapokuwa una perform kwenye scene?
Kuhusu hisia, kuvaa nini?
Yeah. Tuanzie kwenye hisia, kuvaa kila kitu.
Mimi si msanii bwana.
Ndio.
Yaani hisia zote zile mkinipa mimi na perform tu.
Ndio.
Si ya kawaida sana. Yeah.
Na vipi, unajua kuna watu wengine wanakuambia bwana, tuchukue mfano Violet. Violet wanakuambia kwamba Violet kwenye kumudu hisia kulia ni wa kwanza kuliko wasanii wengine. Sasa wewe hisia gani ambayo unaimudu zaidi sana?
Mimi?
Ndio.
Hata na mimi kulia na imudu.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi hata tukikupa mtihani hapa kidogo uoneshe hisia kulia hapo inakaje?
Nakaa vizuri tu ila Sema itachukua muda sana.
Itachukua muda. Okay. Hivi kuna siku ambayo ushakutana kwa location kwa kukutana na changamoto ya kupewa cast au cast ya kiume ambayo ulikuwa utarajii kucheza naye?
Cast ya kiume?
Ndio.
Yeah.
Labda siku hiyo ilikuwaje, labda tuambie.
Siku hiyo nilipewaga cast kama ya barabara fulani hivi. Yaani na tukaperform tu vizuri na mambo yakaenda.
Kwa changamoto kubwa ilikuwa ni nini hasa?
Changamoto? Mimi kupewa hiyo cast.
Ndio.
Ambao changamoto uliiona hii inakusumbua ilikuwa ni nini?
Ah, hamna, sijaona changamoto yoyote.
Okay. Na labda ni vitu gani ambavyo unajivunia wewe kutoka kwa walimu ambao wanakuandaa wewe katika kucheza movie? Na una kitu gani ambacho unaweza kuwaambia au vitu gani ambavyo wewe unapenda kutoka kwao?
Mimi naweza nikawaambia wazidi sana kunijenga na kunifundisha kwa sababu wenyewe walimu wangu ndo wananikomalisha kwenye kipaji.
Ndio.
Naweza nikawaambia watusapoti sana ili na sisi tuwe kama wao. Yeah.
Okay, sawa. Basi una kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watazamaji wanakutazama muda huu?
Naweza nikawaambia watazamaji wazidi kututazama.
Ndio.
Na wazidi kutusapoti ili vipaji viendelee.
Okay. Sawa bwana, mimi niseme nimeshukuru sana kwa kampani yako. Nadhani siku nyingine itakayofuatia hapo tutapiga mastori na mengi ambayo watakuwa watu hawajui pia kuhusu wewe, tutajua siku hiyo. Eh bwana, mimi niseme kuna wacha tuishie hapa kwenye mic ni the next MVP in Tanzania, you can call me M bwana. Na leo nyuma ya kamera si mwingine, nipo na yule yule ambaye anazidi kunipaisha KZ Creative. Chao, tukutane katika vipindi vingine.